Kama ilivyo ada, watazamaji wa KTV, mwendelezo wa taarifa zetu ambako Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesisitiza haja ya mabalozi wanaokwenda kuiwakilisha Tanzania nchini Urusi na Rwanda kutekeleza sera ya diplomasia ya uchumi, kwani ndio silaha madhubuti ya kukuza uchumi wa Tanzania sambamba na kuimarisha uhusiano wa nchi rafiki. Dkt. Shein amesema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati wa mazungumzo na mabalozi wateule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliokwenda Ikulu kumwaga rais pamoja na kufanya mazungumzo, ambapo rais ameeleza kuwa diplomasia ya uchumi ndio kiu kubwa ya uchumi wa Tanzania kwa sasa. Mabalozi hao walifika Ikulu kwa mazungumzo hatimaye kumwaga rais ni balozi wa Tanzania nchini Rwanda IGP mstaafu Ernest Jumbe Mangu na balozi wa Tanzania nchini Urusi Major General mstaafu Simon Marco Mumwi. Mabalozi hao wametoa pongezi na shukurani kwa rais pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuteuliwa kuiwakilisha Tanzania katika nchi hizo. Aidha, mabalozi hao wamemhakikishia Dkt. Shein kuwa watachukua juhudi za maksudi kuhakikisha uhusiano ushirikiano uliopo kati ya nchi hizo na Tanzania unaimarishwa zaidi sambamba na kuimarisha maslahi kwa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watazamaji wa KTV TZ Online, ili muweze kupata taarifa zetu kama ilivyo ada, unaweza kutufuatilia katika Facebook na Instagram kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kwa subscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.